Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na niwapongeze wageni wetu wakiongozwa na Sheikh Hussein Abdallah Al-Amud na Sheikh Amir kuandika pamoja na Sheikh Muhammad Fereji wa Liverpool kama hamufahamu. Lakini Sheikh, niwaambie hapa ni kunaitwa Ngua Mgelema, Mazinde Ngua Mgelema, na msikiti wetu huu unaitwa Masjidi Tauhid Mazinde Ngua. Kwa hiyo kwanza karibuni sana, karibuni sana Ngua. Hapa ni Markazi Tauhid Mazinde Ngua. Sheikh Muhammad, Sheikh Nurini kama anavyosema nilimkalia kooni kweli, kwa sababu hapa ilikuwa watu tangia jana wakijua wewe utafika hapa. Kwa jana wamekusubiria, na leo ilikuwa kuna mahadhara badal asiri kule Mazinde, lakini ilikuwa hakuna namna. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ashakadiria kwamba leo atembelee hapa aonane na sura za watu ambao walikuwa wakimsikiliza kwenye audio, kwenye television. Sheikh, karibu sana.
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, wale walioamini. Wangapi wameamini? Mkono juu. Waislamu mnaotuangalia katika vyombo hivi vya kisasa, angalieni walioamini hao. Wangapi wameamini? Allahu akbar. Uislamu ni raha bwana. Allahu akbar. Allah kama ulivyotukutanisha katika Masjid Tauhid, tukutanishe akhera katika pepo ya Firdaus, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Allah anasema alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha hawakuchanganya, hawakuvisha imani yao kwa dhulma. Na dhulma hapa inakusudiwa shirki, ushirikina. Wale walioamini kisha hawakuchanganya imani zao na shirki, hao ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani siku ya Kiyama. Anayepata amani, atakayepewa amani siku ya Kiyama ni mtu wa peponi au mtu wa motoni? Mtu wa peponi. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio waliopata amani, ndio watakaopewa amani kutokana na adhabu ya Allah. Wa hum muhtadun, na duniani watapata hidaya ya Allah, wataongoka. At-tauhid, tauhid humfanya mtu wake siku ya Kiyama apate amani na aingizwe peponi. Tauhid humfanya mtu wake duniani aongoke, hidaya ya Allah iwe pamoja naye. Tauhid manake nini? Ifradullahi bil ibada, kumpokesha Allah katika ibada. Ukiabudu muabudu peke yake, ukiomba muombe peke yake, ukitegemea mtegemee peke yake, Ukitaka msaada, taka msaada kutoka peke yake. Ukitaka hifdhi, amani, ulinzi, omba kutoka kwake. Ukilia, toa machozi mbele yake. Ukinyenyekea, mnyenyekee peke yake. Na nataka nikwambieni, mtu yoyote atakayefariki na dhambi ya shirki hali ya kuwa hajafanya tauba, huyo hatoingia peponi katu. Washirikina wamekuwa wengi sana. Uongo kweli? Na nadhani wengine wananisikia kupitia vipaza sauti hivi. Yoyote anayejua ya kuwa yeye ni mshirikina, mchana ni mtu, usiku nyau nyau, akifa na mazingira hayo, kabla ya kutubia, hana msamaha wa Allah siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 5 Al-Maida anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Hakika atakayemshirikisha Allah, atakayefanya shirki, atakayefanya ushirikina kisha kafa na dhambi hiyo, hajawahi kuiacha, hajawahi kutubia, hajawahi kurudi kwa Mola wake, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika na bila ya shaka Allah amemharamishia kuingia peponi. Ni haramu yeye kunusa harufu ya pepo. Ikiwa Allah amemharamishia kuingia peponi, makazi yake ni wapi sasa? Allah anasema wama'wahu nar, na mafikio yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, hao washirikina hawana wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Ndugu zangu, nataka leo nikuonjesheni asali tu, kisha Allah akipenda, panapo uhai na uzima, mwakani baada ya Ramadhani, muniombee dua, Allah nipe afya, nguvu, uzima, tukutane tena insha arrahman alladhi allama alquran. Ukitaka amani siku ya Kiyama, usiwe na hofu, usiwe na huzuni, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, ushike nini? Tauhid. Ushike nini? Tauhid humpa muhusika amani dunia, humpa muhusika amani duniani na akhera, na humpa muhusika hidaya ya Allah, uongofu hapa duniani. Na ukitaka Allah akuharamishie kuingia peponi, wewe fanya shirki tu, vaa hirizi. Utamkuta mtu ana akili zake timamu anavaa hirizi. Shekhe bana, vipi? Kinga hii, hii kinga hii, kitambaa, uzi, mvuje, inakukinga na nini? Hebu kivue alafu kiweke barabarani kiweze kuzuia gari kwanza isikikanyage. Ukikiweka sasa barabarani kinakanyagwa na gari, kikanyagwe. Sasa kinashindwa kuzuia gari kisikanyage, itakuzuilia nini wewe? Mtegemee Allah. Allah ndo mlinzi wa kutosha. Hawa wanga wa usiku, Hawa wachawi, hawa si kitu gani, wakabidhi kwa Allah. Usilale usiku bila kuwa na wudhu. Soma qul huwa Allahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Soma ayatul kursi, soma mwishoni mwa suratu Al-Baqara amana ar-rasulu mpaka mwisho. Jipulize katika mwili wako kisha ulale. Atakuja usiku kama nyau au kama nani, akifika pale anapotea, hakuna nyumba, kwa upee kiwanja, anarudi nyuma. Mbona nyumba leo siioni? Unaye mwanga, si mwanga, mwenzio kaporomosha dua za nguvu leo, umeshindwa kumpata. Ndugu zangu, tukifa na dhambi ya shirki sisi hatuna salama siku ya Kiyama. Walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada, washirikina ni watu wa motoni na watakaa ndani yake milele. Shikamana na tauhid. Ukitaka kinga, soma Quran, soma dua za Bwana Mtume Muhammad. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, mara tatu. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Soma mara tatu. Kwa hiyo wasia wangu kwenu, wasia wa haraka haraka, msikiti wenu unaitwa Masjid Tauhid, tushike tauhid, tusomeshe tauhid. Sina mashaka kwamba mashekh kina Idris kwamba wanasomesha tauhid katika msikiti huu, sina mashaka. Tauhid ipo kwa wana wa sunna. Wasiokuwa wana wa sunna, maskini wa Mungu, Allah waongoe, ni tia maji tia maji tu. Ushawahi kumuona wewe wapiga ramli wote ni watu wa sunna? Waganga wote ni watu wa sunna? Niletee mtu wa sunna hata mmoja aliyesoma Qur'ani na sunna akafuata mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad, aliyesoma vitabu vya tauhid, akasoma usulu thalatha, akasoma usulu din, akasoma alqawaid alarbaa, akasoma alaqida altahawiyah, akasoma Fathul Majid, akasoma alaqida alwasitiyya, kisha anapiga ramli. Niletee hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, anamwambia falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Wito wako wa kwanza, somo lako la kwanza, ulinganiaji wako wa kwanza, waite kwa kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Watauhidu awalan, na tauhid ndio kila kitu. Tushike tauhid, tumwamini Allah, tumtegemee Allah, tusimhofu illa Allah. Tukitaka ulinzi tuombe kwa Allah. Tukiwa tuna njaa nyanyua mikono kwa Allah. Allah ni mkwasi, Allah ni tajiri. Hata ukimwomba maombi 100 katika rakaa moja atakupa yote, na usikate tamaa na Allah jalla fi'ala. Wasia wangu ni huu, na asali nimewaonjesha, niombeeni dua. Allah akitujalia wakati mwingine tutakutana. Naomba mtusameh kwa haraka haraka hii. Kule kwa Sheikh Hussein Al-Amudi pia wanatusubiri. Sasa fikiria sasa hivi ni mihadhara sio mingapi mpaka leo tumefanya. Tumechoka kidogo. Mmetusameh? Mmeridhika angalau kidogo? Wangapi wameridhika? Wachache du. Wangapi wanasema jamani, tumekubali mazingira, tumekubali hali, tumekuona angalau shekhe bwana, tunakuruhusu ufike salama, tunakuombea dua ushuke kwenye milima yetu hii kidogo inatishatisha, salama salmini, ufike pale Mazinde mjini, mtaa wa Uhindini kwa Sheikh Hussein Al-Amudi, ukatoe tena da'wa. Allah akurejeshe Dar es Salaam salama, akulete mwakani tena salama. Wangapi wako tayari kutuombea dua hiyo? Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Kwa hiyo nimefika jamani, Na imamu hapa yuko hapa, shekhe wangu. Sheikh wangu hapa, sheikh njoo bwana. Sheikh nani hapa? Sheikh Abubakar. Namwambia shekhe yuko kwenu mbali, Akasema shekhe, ukisikia ashabul kahfi wale watu wa pangoni ndo sisi. Yani hapa kaonyesha kama tuko pangoni hapa. Jazakumullahu khairan jamani. Kwa hiyo mtu akikwambia bwana shekhe ashai kufika kwenu, mwambieni naam. Ni kule. Wangapi wananijua? Wangapi wananijua? Watu wawili, watatu, wanne. Aje mtoto mmoja ambaye ananijua hapa. Mtoto kijana. Yuko wapi mtoto? Kijana eh? Njoo hapa. Wewe unaitwa nani? Eh? Anwar. Mimi nani kwa?
Sheikh Kishki almaruf Kishki.
Almaruf Sheikh Kishki. Sheikh, kumsikia Sheikh Kishki nyewe? Jina lake la kwanza?
Nurdin Kishki.
Nurdin Kishki. Mashaallah, takbir. Na wewe kwanza leo ni Anwar Kishki. Unasemaje?
Barakallahu fik.
Eh?
Barakallahu fik. Barakallahu fik.
Barakallahu fik. Shukran. Jazakumullahu khair. Allah, nakuomba kama ulivyotukutanisha katika msikiti huu Masjid Tauhid, akhira tukutanisha katika pepo ya Firdaus, pepo ya daraja ya kwanza kabisa. Allah tusamehe makosa yetu. Allah tuhurumie sisi waja wako. Kila mwenye shida mtatulie shida zake. Kila mwenye magumu mpe wepesi katika maisha yake. Kila mwenye maradhi ya Rabbi mponye maradhi yake. Wewe ndo daktari mkuu, wewe ndo bingwa ambaye hushindwi lolote. Tuponye maradhi yetu, tuondolee magonjwa sugu tulionayo, tuhifadhi kutoka kwako, tupe ulinzi wa kutosha kutoka kwako, tulinde kutoka mbele yetu, tulinde kutoka nyuma yetu, tulinde kutoka kuliani kwetu, tulinde kutoka kushotoni kwetu, tulinde kutoka juu yetu, tulinde kutoka hata na chini yetu. Kila anayetutazama kwa ubaya, ya Rabbi muongoze aache husda zake na ubaya wake, na kama hataki kuongoka basi mpofue macho ili asitutazame tena kwa ubaya. Ya Rabbi tujalie tuwe tuna tauhid. Ya Rabbi tusaidie kuitambua tauhid. Ya Rabbi tusaidie kuitambua kitabu chako Qur'ani tukufu. Ya Rabbi tusaidie kuitambua sunna za mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh, sema chochote bwana Sheikh Abubakar.
Jazakallahu khair. Sheikh, nashukuru sana kubwa zaidi kwa ujio wako ambao tulikuwa tuna hamu sana sana kwamba ni siku gani ambayo kwamba tunaweza kuupata ugeni kama huu, na pia vile vile tulikuwa tuna kero kubwa ambayo tulikuwa tunazungumza na mashehe zetu akiwemo Sheikh Hussein na shehe wetu Amir kuandika kwamba ugeni huu imekuwa ni vizuri sana kufika leo hii katika mji wetu huu.
Simama Sheikh. Simama wakuone.
Kwa hiyo sisi hatuna la ziada, ila tunakuombea kheri, Allah akurudishe salama, na ahadi ambayo kwamba uliitoa kwamba Allah akikuweka salama ni mzima, basi baada ya Ramadhani ya mwaka ujao Allah akujalie ni mwenye kukurudisha tena. Na sisi tunamuomba Allah akudumishe na akupe umri mrefu na ujaliwe kuja tena kutuona kwa mara nyingine tena. Allah akujalie ujio wako utakapokuwa unakuja, basi uje mapema angalau tukashinda kutoka asubuhi mpaka jioni. Wabillahi tawfik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.